Hali ilikwenda hivyo kwa takriban kipindi cha mwezi mzima, jamaa anashindwa kubadilika. Ikabidi aende kushtaki kwa viongozi wa dini ambao walihusika katika kuwafundisha pingu za maisha. Jamaa akajieleza, bwana, kuna moja mbili tatu, na hali hii imepelekea kuna hili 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 hili. Ikabidi yule jamaa amuite mke, amuite na yule jamaa, akamwambia bwana, kuna nini? Yule mwanamke akashikilia msimamo kwamba ndiyo baba, huyu bwana ana moja mbili tatu, nimepiga kelele mpaka nimechoka. Sasa imefikia hatua mimi nimeamua nimtenge kwa namna hii, ili kusudi kama ataona umuhimu wangu imsaidie yeye mwenyewe kubadilika, na kama anaona hiki ambacho nimemwekea msimamo anaweza kukipata sehemu nyingine na aendelee. Tafsiri yake ni kwamba yule mwanamke alikuwa tayari sasa kuachana naye. Basi ikafika hatua yule bwana akazungumza na yule paroko, kumbe naye alikuwa na matatizo yake mengine ya kisaikolojia, lakini akamshepo akabadilika, maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo naungana mkono na wewe Evans kwamba wakati mwingine kutengwa kunaweza kukakusaidia kukupa mabadiliko kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unapotengwa, wakati mwingine usijilaumu kwamba kwa nini nimetengwa. Tafuta ni wapi ambapo umekosea ili kusudi uweze kupajadidi.
Hii ni vitu vya ndani na una nafasi kabisa ya kuweza kutoa maoni yako na